Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunaviona huko mitandaoni ni picha pamoja na video ambazo zilikuwa zinamuonyesha mwanadada Priscy, mpenzi mpya kabisa wa Juma JUX kutoka pande za Nigeria. Msichana mrembo kabisa, very beautiful girl kutoka Nigeria na kwenda kwa jina la Priscy. Huyu ndiye bebe mpya wa Juma JUX. Bwana, kitu ambacho tumekinotice ni kwamba baada ya Juma kuamua kutangaza relationship yake kwa Watanzania kwamba sasa hivi ana date na huyu dada, na wakaonekana na furaha sana tokea JUX alivyoenda Nigeria na tokea JUX alivyorudi hapa Tanzania na mpenzi wake huyo, mapokezi yamekuwa ni mazuri, shamra shamra, wamekuwa wakitrend. Ni moja kati ya kapo ambayo inaonekana kwamba ndo kapo inayofanya vizuri zaidi Tanzania kwa sasa, na sio tu Tanzania, hata Nigeria vile vile at the same time. Lakini pia wadau hawakosi kutia dosari, ambapo kulikuwa kuna picha zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Priscy akiwa amevaa shela. Watu wakaanza kuzusha kwamba binti inaonekana labda aliolewa huko before. Lakini pia kuna picha nyingine pamoja na video zikiwa zinamuonyesha yuko na kijana mwingine wa kiume akiwa amemshika kiuno, amepiga picha na nini, wanakumbatiana sana, ambapo wadau wakaanza kuzungumza kwamba huyu ndo ex boyfriend wa Priscy, kitu ambacho kiliwakera wa Nigeria. Wakaanza kuona kwamba imekuwaje watu wanaanza kutengeneza hizi story from nowhere wakati hawana uhakika na kitu ambacho wanachokizungumza, kwamba hawajafanya uchunguzi kujua kwamba je, Priscy, ex boyfriend wa Priscy ni nani? Je, ndo huyu ambaye sasa hivi picha na video zinasambaa mitandaoni, na kutafuta ukweli kuhusiana na kwamba je, zile picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Priscy akiwa amevaa shela zilikuwa zinamaanisha nini? Huenda ilikuwa ni tangazo au ni nini, au kama ni kweli ameolewa. Sio watu wanaanza ku speculate na kutengeneza accusations za hapa na pale. So Wanigeria wengi sana walikuwa wanaingia katika comment section ya Wabongo na kutukana na kuwachamba vilivyo kutokana na hivyo vitu ambavyo watu walivyokuwa wanavizungumza kudai kwamba Priscy au Priscy yuko na ex boyfriend wake, kuna picha nini zimesambaa na mavideo. Sasa leo tumelichimbua hili swala kwa undani na tumepata facts kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Priscy na huyu kijana ambaye anaonekana naye kati ya Priscy na huyu kijana ambaye anaonekana naye amepiga naye picha nyingi sana huko mitandaoni. Sasa kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu bwana, huyu ni best friend wa Priscy. Kwa habari ambazo tumezipata za chini chini za ndani kabisa ni kwamba huyu ni best friend wa Priscy, huyu ni rafiki kindakindaki wa Priscy, na huyu ni urafiki wa Priscy na huyu jamaa ni tokea kipindi hicho. Tokea kipindi hicho ambacho wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo usije ukadhania kwamba huyu jamaa bwana ni mpenzi wa Priscy, ila ni marafiki, ila wamekuwa mashosti kabisa, ni kupitiliza. Kama unaweza ukasema kama labda kwa mfano kama hapa bongo kibongo bongo hapa unaweza ukasema nani? Yaani watu ni washikaji wa karibu sana, ni sio kwamba labda kuna lolote ile ambalo linaendelea. Kwa hiyo hizi picha sio kitu ambacho cha kuchukulia serious sana, na kitu ambacho labda wadau walikuwa hawafahamu ni kwamba Priscy hajawahi kuweka mahusiano yake public. Wa Nigeria wenyewe wanakuambia hivyo kwamba Priscy hajawahi kutangaza kwamba ana date na nani, ila imetokea hivi ghafla tu kwa JUX. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa kwa mujibu wa wadau huko mitandaoni wanakuambia bwana, huyu jamaa mnayemuona yuko na Priscy bwana ni shosti yake, ni pacha wake. Kwa hiyo usije watu wakafikiria labda kama labda watu wasije wakafikiria kwamba huyu yeye ni boyfriend wake. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa bwana kuna Juma Lokole amepost hiyo akasema kwamba bwana, kwani shida yuko wapi? Muacheni shemeji yangu, wala sio bwana wake huyo, kaka ni mjomba Mareshi wa huko Nigeria ndiye anayemvesha anaye ndo huyo ndiye anayemveshaga. Wabongo tunapendaga sana tafrani. Kuna mtu huyo ni Juma Lokole ameposti hivyo, ambapo wadau wakaja hapa kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu akasema kwamba huyu jamani kama wewe tu Juma hana maajabu. Kwa mtu akasema kwamba bwana kikubwa kaka JUX ni mrefu kwa huyu jamaa. Kwa mtu akasema bwana, ndugu zangu naombeni muelewe kwamba huyu jamaa bwana ni shosti yake, sio boyfriend wake, hawala hajawahi kuwa boyfriend wake, na urafiki wa huyu dada Priscy na huyu mshikaji bado unaendelea mpaka leo. Kwa mtu akasema bwana, nani kwani aliyekuuliza? Kwa mtu akasema bwana, huyu kijana ni wa upinde, mtafuteni mwingine wa kumsema huyu. Haya, ngoja niishie hapo maana maneno yaliyoendelea hapo kidogo ni matusi. Kwa mtu asema bwana, kikubwa JUX kampenda, hayo mengine hatujali. Kwa mtu asema kwamba bwana, anaonekana kwamba anapenda sana heka heka akiwa kwenye penzi jipya. Kwa mtu amesema kwamba bwana, sio mbaya hata kama alishawahi kuolewa, sisi hatutojali, mbona dada yetu Shishi ameolewa mara ngapi? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu asema bwana, ukitaka kuenjoy penzi lako Usiwasikilize ndugu wa Kitanzania, wakija na wakija tu watatafuta maeksi mpaka wa kusingiziwa. Kwa mtu amesema kwamba bwana, haijalishi ni bwana yake au alikuwa nani, ila wifi ndo tunaye tayari na tunatamba naye. Kwa mtu anasema bwana, kijamaa chenyewe sio riziki hicho jamani, mbona mnamzushia huyu binti kwamba alikuwa bwana wake? Kwa mtu anasema bwana, huyo mshikaji mbona mtumba? Kwa mtu anasema bwana, huyo kama wewe tu Juma Lokole, huyo naye pia ni wifi yetu pia kama mawifi wengine. Okay, so hivyo ndivyo watu wanavyodai kwamba huyu jamaa bwana, wanasema kwamba ni mtu wa upinde wala hakuwa boyfriend wake. Yaani ni mshikaji fulani hivi. Bwana, nadhani sihitaji sana kuexplain kwa mtu mzima, nadhani atakuwa anaelewa nini ambacho kime happen. Au vipi bwana? Kwa hapa kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, kama rafiki wake mbona hajaja naye Tanzania? Alafu akaja akamalizia hapa kusema kwamba nawapenda wa Nigeria. Ameandika hivyo ili asije akaja kutukanwa na maana wabongo hawakawii. Sasa wa Nigeria wamekuja kujibu hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Joan Thomas, huyu bidada kutoka Nigeria, anasema kwamba Onilua the Great, best friends forever, young, vibrant and sassy, akiwa anamaanisha kwamba yani huyu jamaa anaitwa Onilua na huyo bwana ni rafiki tu wa Priscy wa muda mrefu. Umeona bwana. Haya, kwa ndio sababu kwamba kuna mtu amesema kwamba bwana Mumu, she isn't dating and never dated Eniola. Brands pay them in millions for influencing. Mbona huyu anamaanisha kwamba huyu dada hajawahi kudate na huyu mshikaji bali ni marafiki, na hizi picha ambazo mnazoziona ni kwamba walilipwa wapige kwa ajili ya influencing, yani kuna brand iliwalipa mamilioni ya pesa kwa ajili tu ya kuinfluence watu. They are best friends and never been lover. Namaanisha kwamba hawa ni marafiki na hawajawahi kuwa wapenzi. Wa Nigeria sasa wamekuja ku drop facts. Akasema kwamba bwana, check well, you don't have news, you are failed already. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa which means kwamba huyu dada na huyu mshikaji, hizi picha na nini na video ambazo zinawarusha roho wa Tanzania na kuanza kutia dosari katika penzi la JUX na huyu dada na nini, bwana, inatakiwa wafahamu kwanza kabisa huyu dada hajawahi kupublicize mahusiano yake before. Yani kwamba huyu Priscy yuko very private, hajawahi kutangaza kwamba ana date na nani. Imetokea hivyo tu kwa JUX, hiyo moja. Mbili, huyu mshikaji unayemwona ni best friend wake, yani wala hawajawahi kudate, ni mtu na best friend wake wa kitambo. Na hizi picha unazoziona wameshikana viuno na nini, ni kwamba kuna brand ilikuwa imewalipa kwa ajili ya kupromoti bidhaa. Kwa hiyo kuna mamilioni walilipwa kwa ajili ya influencing ya hiyo brand, kama the way ambavyo tulivyokuwa tunaonaga zamani kwenye baadhi ya matangazo, nakuta Joti amemuoa kipindi fulani hivi, kuna matangazo ambayo alikuwa anamuonyesha Joti akiwa amemuoa Lulu Elizabeth Michael, lakini ile ilikuwa ni tangazo tu, walikuwa wanalipwa kufanya vile. So ndo hicho the same ambacho tunachokiona hapo. Kwa hiyo huo ndo ukweli. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.